Kwingineko, askofu mkuu wa kanisa la ACK nchini Kenya, Jackson Ole Sapit, ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutafuta mbinu mwafaka za kutimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni bila ya kuwabebesha mizigo ya ushuru. Akizungumza katika ibada ya shukrani ya maaskofu wa jimbo la Bungoma, George Mechumo, eneo bunge la Kanduyi, Askofu Sapit amesema kwamba ahadi walizotoa kwa Wakenya Kwanza ni nyingi na rasilimali ni chache. Semi za Ole Sapit zilitiliwa mkazo na aliyekuwa mbunge wa Bumula Bifwoli Wakoli, ambaye amemtaka Rais William Ruto kusitisha juhudi za 3% ya ushuru kutoka kwa wafanyikazi kwa umma ili kufadhili mpango wa kujenga nyumba.
Come out and tell Kenyans, the promises we made are unrealistic. Now let's go to prioritization. This is our priority number one. Priority number two, put aside until we get enough, then we can now go to priority number two. But if we try to push, to achieve what we promised, and we all know that we have nothing to deliver the promises, then we are going to break everybody's back. You will even break your back, struggling to make happen what you know it can't happen.
Hii maneno ya kulazimisha watu kulipa tax ya nyumba, hiyo go slow. Go slow ni my humble submission. Go slow on that one. Life is impossible. Life is becoming very difficult for many of us to survive. Mtuteremshie tu maisha kidogo.